Rudia tena, unapopewa maelekezo hakuna anayekuja kusimamia kutimiza au kutekeleza maelekezo au maagizo uliyoagizwa. Hayupo atakayekuja kusimamia. But it is compulsory. Ila ni wewe sasa, na matokeo ya kila unachofanya lazima uyapate. Kila unachofanya lazima ujiandae na matokeo. Ni sawa na mtu anapolima, lazima tu kuna vitu atavuna, hata kama iwe ni kwa udogo, lakini lazima atapata kuvuna kitu. Nataka niyaseme haya. Kwa hiyo leo tunaazimisha. Kwa hiyo Pasaka haikuwa tu kufufuka kwa Yesu kama unavyofikiria. Ni jambo limeanza muda mrefu sana. Lakini kuanza kote kule, it was a shadow. Ilikuwa tu ni kama kivuli cha haya sasa ambayo yamekuja kutimia katika New Testament. Na huyo mwanakondoo lazima alikuwa alike, na damu ilikuwa iwe ulinzi. Ilikuwa wale nyama yake na damu iwe ulinzi kwao, iwe alama kila nyumba watakapokula. Ndivyo inavyosema Biblia yako, lazima waweke hiyo damu mahali ionekane. Lazima uwe mtakatifu na sio kwa kujificha. Na kila mtu anayekuona lazima aseme kweli huyu mtu ameokoka. Ile damu haikupakwa ndani, ilipakwa nje kwa sababu unapofika kwenye mji wa mtu lazima kwanza huwa ni kuangalia mlango. Sasa ilikuwa inapakwa kwenye mlango kuanzia juu hapo, kwamba hii familia ni ya watakatifu. Maisha matakatifu hayatakiwi kuwa ya asili. Maisha matakatifu sio ya ndani. Maisha matakatifu yanatakiwa kuanzia ndani mpaka nje. Ndani walikula mwanakondoo, nje kuna damu. Kila mtu anapokuona aseme huyu mtu ameokoka. Njia zako, zungumza yako inazungumza wewe ni nani. Sio wingi wa watu. Na katika kanisa la urejesho sio kutaka wingi wa watu. Ndio maana unaweza kuona misimamo yangu ni migumu sana na sibembelezagi mtu. Ndio niko hivyo, yaani mimi sibembelezagi mtu. Ukishindwa unatoka, sisi tunaendelea. Kwa sababu hatujaitwa kujaza tu watu wanaoenda motoni. Petro anarudia na kazia sana, sema iweni watakatifu. Kwa ni wewe lazima uchague kuwa mtakatifu. Kama unashindwa kuwa mtakatifu, hufai kuwepo katika kanisa hii ya urejesho. Hapa ni kituo cha kuandaa watakatifu. Sio watakaoendesha gari, sio watakaokuwa na biashara kubwa, ni watu ambao watakuwa wana kibali cha kwenda kuishi na Bwana baada ya kufikia ukomo kwa dunia hii. Na usije tu hapa kwa sababu ili upone magonjwa. Sio shabaha yetu.
Sicho kilichomfanya Bwana kuja. Hakuja kuponya wagonjwa, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Swala la kuponywa ni ziada, kwa sababu hata ukipona leo, kesho utaugua tu. Sasa kama shabaha yako ya kuwepo kanisani ni kuponywa, wewe utakuwa una tatizo sehemu, yaani utakuwa umebomoka sehemu kwenye ufahamu wako. Na kama utakuwepo kanisani ili tu kubarikiwa, kuna sehemu utakuwa una shida, kwa sababu tunapozungumza habari ya mali au vitu ni ziada sana. Yesu akasema ufalme kwanza, haya mengine huwa ni kuongezewa tu, lakini kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana. Hivyo vitu vyote hivyo, kuwa na hiki, kuwa na hiki, hiyo ni kuongezewa tu, ni vitendea kazi, ni vitu unavyopewa ili utumie, ndio maana vinatumika hapa. Na wazo la mzee wa siku ni kula mema ya nchi, sio ya mbinguni. Kwa hiyo hivi vitu ni kwa ajili ya kula, hivi ni vitu kwa ajili ya kutumia, lakini havitakiwi kuwa sehemu ya Mungu wako. Havitakiwi kuwa ndio kiu yako hivyo vitu. Na kama kiu yako ni vitu, una hasara kubwa sana, na mbio zako lazima ziwe fupi. Yesu hakuja kugawa magari, Yesu hakuja kugawa nyumba, Yesu hakuja kugawa fedha watu wawe na mitaji mikubwa, hakuja kugawa hicho. Yesu alikuja kuokoa, kutafuta na kuokoa watu watoke katika umiliki wa Ibilisi wakarudi katika miliki yao ya kwanza, wawe watu wa Mungu, ili wapate kuwa wamiliki wa vitu vya Mungu, watumiaji wa vitu vya Mungu ambako ndo nyumbani kwao. Utaanzaje kutumia vitu ambavyo wewe sio wa nyumba hiyo? Kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Unatamanije uwe na fedha ya Bwana wakati wewe sio wa Bwana? Wewe utakuwa umelogwa sehemu. Katumie ya shetani kwa sababu ni wa shetani, naye hana fedha. Sasa yule ni muhuni, shetani ni muhuni kama wahuni wengine, mwana mazingaombwe. Inasemaje Biblia yako katika Nyakati? Hebu nisomea. Alafu wala ambao hamkuja kwenye ibada jana, baadaye mtaniambia usikili nimeacha. Yaani leo ndo maana nimesimama moja kwa moja, nina shughuli nyingi na nitashughulikia wahuni. Yaani hapa wahuni lazima ushughulikiwe, sio unakuja unavyotaka. Bado hujashindikana kukunjwa, bado sana. Lazima tujaribu kukukunja mapema kabla mwisho wako haujafika, kwa sababu kuna wakati utatamani siku zirudishwe, ile itakuwa umechelewa. Kwa hiyo muda huu tunajaribu kukuokoa na hatari kubwa iliyoko mbele yako, na ujue wewe kwenye ulimwengu huu, wewe sio wa milele kwenye ulimwengu huu. Ukilijua hilo, mambo ya Mungu lazima yawe kipaumbele kuliko mambo yako. Ni kupangilia tu.